الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير وآله وصحبه أجمعين. Baada ya kumhimidi Allah, kumsalia na kumsalimu Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masiku ya karibuni tulikuwa na bayanati zetu tukizifanya dhidi ya Muhammad Bachu, walhamdulillah khairi inaonekana, lakini kwenye zile shubha wako ambao walimtangulia kusema, na niliwaashiria kwenye kalima ya kwanza iliyoifanya dhidi yake wafakahullah, ya kwamba miongoni walioongea ni Abu Zagar Shirazi, na hivi karibuni katoa sauti dhidi yetu sisi kuhusu kadhia ile ile kuhusiana na Abu Muawiya Hassan Awad rahimahullah wa ghafara Allahu lahu. Na kubwa zaidi ambayo lipo kwenye maneno yake ni shubha hasa hasa dhidi ya Muhammad ibn Abdullah al-Imam na tabdii ya ulama kwake yeye, na ada ya watu ambao wameingia kwenye fitna ndivyo walivyo, hutafuta pa kushika na kutia shubha, kutumia baadhi ya maneno kuwatatiza watu, hasa hasa tulab al-ilm as-sighar, wanafunzi ambao bado ni wadogo, kiasi ambacho tusipobainisha, tusipoeleza uhalisia wa mambo inaweza ikataratab ikapatikana mafsada, hasa hasa kwa vijana ambao bado hawajamakinika kwenye kufahamu masaili mbalimbali. Kwa tuna haja sisi ya kubainisha. Sasa amezungumza maneno na akajaribu kutoa maswali mengine ameita ni challenge kwetu sisi, na amejaribu kuzungumza maneno ya kudai kwamba sisi tuna chuki imma na Abu Muawiya rahimahullah au na Muhammad al-Imam na mfano wake. Na katika maneno aliyozungumza Abu Zagar hadana Allah wa iyah, akiwa anasema kwamba je, aliyemnusuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni Abu Muawiya tu? Sasa utizame shubha yake anapokwenda, na lau angesikiliza maneno yetu katika sauti ile ya kwanza, wallahi angefaidika, lakini kwa sababu tayari ni mtu maftuni, basi anakuwa haelewi tena. Lakini pia ni kwa sababu ni mtu ambaye haja asili sawa sawa masala ya ilmu, kwa sababu angekuwa ni hivyo pia ingemsaidia kufahamu baadhi ya kadhaya kama mtakavyoona insha Allah taala, wallahu almuwaffiq. Kwa hiyo anahoji kwamba je, aliyemnusuru Muhammad al-Imam kwani Abu Muawiya tu? Kwa sababu Muhammad al-Imam amenusuriwa na maulama, na akataja kwamba katika maulama waliomnusuru Muhammad al-Imam ni Al-Sheikh Al-Allama Salih Ibn Abdullah Al-Fawzan, kwamba Sheikh Al-Fawzani ni miongoni mwa maulama waliomnusuru Muhammad bin Abdullah al-Imam, na akawataja na wengine.
Kawataja na wengine aliwataja kama vile Muhammad bin Hadi, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, Wasiyullah Abbas, Sheikh Suhaimi, Suleiman Ruhaili, Muhammad bin Wahab Al-Usabi, Al-Burai na Sheikh Abdurrahman Al-Adani, Luhaidan, Al-Razihi na wengine hawa waliowataja kwamba hawa pia wamemnusuru Muhammad al-Imam. Hapa hoja yake yeye anataka kujenga kwamba kwa kuwa hawa wamemnusuru Muhammad bin Abdullah al-Imam na wakamjifai, basi kama Abu Muawiya atakuwa ni hizbi kwa sababu ya kumnusuru Muhammad bin Abdullah al-Imam, au kama atakuwa Abu Muawiya ni mukhalif wa manhaj, basi na hawa pia watoeni. Kwa maana tusipowatoa hawa, tusipohukumu kwa hawa maulama kuwa ni mahizbi, basi na yeye pia tusihukumu hivyo. Hapa ndipo ambacho yeye anakitafuta Abu Zagar. Kwa hiyo maneno yake haya yamebeba hadhayani kubwa, ni kuchanganyikiwa, kutokuelewa, kutokujua. Nazungumza vitu ambavyo yeye havielewi. Na sisi tutaipeleka hii burukani hii, tutaipeleka hii volcano kwake yeye na kwenye maneno yake haya. Kwa hivyo amedai kwamba Sheikh Al-Fauzan kati ya maulama walimnusuru Muhammad bin Abdullah al-Imam. Ataja kwamba Sheikh Uthman al-Salimi ndiye ambaye amenukuu kadhia ya kwamba yeye alimuuliza al-Allama al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala kuhusiana na kadhia ya Muhammad bin Abdullah al-Imam, na akamwambia kwamba Sheikh Rabi amembidisha au Sheikh Rabi anamtahadharisha. Kwa anasema Sheikh Rabi amemzungumza na Al-Jabiri, wamesema kwamba Muhammad bin Abdullah al-Imam ni dhal, ni mubtadi. Kwa haya maneno Sheikh Uthman al-Salimi anadai kwamba Sheikh Uthman al-Salimi amenukuu kumwambia Sheikh al-Fauzan ya kwamba huyu Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam amezungumzwa, lakini ana wathika, lakini kazungumzwa na Sheikh Rabi, kazungumzwa na Sheikh al-Jabiri ya kwamba yeye ni dhal, ni mubtadi, ni ikhwani kwa sababu ya wathika. Kisha baadaye Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala wa raah akatoa maneno kwamba Muhammad bin Abdul Imam yeye ndiyo mjuzi zaidi wa kadhia ambayo imemsibu huko Yemen, na yeye anayefahamu hali ya Yemen. Kwa hiyo kama maneno haya na mengine aliyozungumza Sheikh Al-Fauzani, wakasema kwamba Sheikh Al-Fauzani amempa udhuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam, bali amemnusuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Sasa sisi maneno yetu kwa Abu Zagar wafakana Allahu iyyah, kwanza kabisa tutasema hivi, hayo aliyonukuu huyo Sheikh Uthman al-Salimi wafakahu Allah Ta'ala, ikiwa atakuwa amesema kweli katika kunukuu kutoka kwa Sheikh Al-Fauzani na kwamba Sheikh Al-Fauzani anamnusuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam wafakahu Allah Ta'ala, ikiwa atakuwa amesema kweli na kwamba Sheikh Al-Fauzani amemnusuru kweli Muhammad ibn Abdullah al-Imam, sisi tunasema kwamba lakini yeye hakumdhihirishia wathika wa al-Imam na Badruddin al-Houthi, hajamdhihirishia.
Na huu ni uslubu na makr mara nyingi za watu wa bid'a, watu wa hawa wanafanya tadlis. Naam, ili itoke hukumu waweze kufurahi nayo na kuzunguka nayo kwa baadhi ya tulabi ilmu. Kwa ikiwa kweli amenukuu maneno hayo kutoka kwa Al-Fauzani, basi sisi tutasema kwamba kwa nini asingemdhihirishia Sheikh Al-Fauzani ule wathika vile ulivyokuwa na shari ambayo imebebwa ndani yake. Na yapo maneno ambayo yanaashiria kwamba Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala yeye haufahamu ule wathika. Na kama kweli Sheikh Al-Fauzani alizungumza kwamba kwa njia ya kumpa udhur na kumnusuru Muhammad al-Imam, basi tutasema yeye hafahamu hali na yale ambayo yapo yalikuwepo na yapo kwenye wathika. Nasema hivi nikijenga maneno yangu kwa yale ambayo nitayataja hapa mbele. Sheikh Al-Fauzani katika yale ambayo yanaashiria ni Sheikh Al-Fauzani hajui kile ambacho kipo kwenye wathika, ikiwa kweli amempa udhuru na akamnusuru Muhammad al-Imam, tumesema kwamba basi hajui kile ambacho kipo kwenye wathika na yeye ni maadhur, na yeye anapewa udhuru, hafidhahu Allah Ta'ala, anapewa udhuru kwa hilo. Nasema haya kwa sababu Sheikh Al-Fauzani amefanyia takdim risala ya Sheikh Abdullah ibn Salfiq al-Dhafiri aliita tanbihu dhawi al-uqul az-zakiyat ila ma fi wathiqati Muhammad al-Imam min mukhalafat wa mujazafat. Sheikh Al-Fauzani amefanya takdim, ametoa utangulizi na akaandika juu ya makala hiyo ambayo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 1436 Hijiria, akisema wa ba'd ittalatu ala hadhihi ar-risala, risala ya Sheikh Abdullah bin Salfiq, alikuwa akibainisha ule wathika wa Muhammad al-Imam, ule mkataba wa Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Asema kwa hakika nimeona yale ambayo yanapatikana kwenye risala hii ambayo ina unwani ya tambihu dhawi al-uquli zakiyat ila ma fi wathiqati Muhammad ibn Abdullah al-Imam min mujazafat mukhalafat wa mujazafat, ambayo ni risala ya Sheikh Abdullah bin Salfiq al-Dhafiri wafaqahu Allah. Qala wa ra'aytuha wafiya, na nimeiona hiyo risala ni risala ambayo inatosha kabisa fi mawdhu'iha, fajazahu Allahu khairan wa nafa'a biilmi. Ni risala ambayo yatosheleza kabisa katika kubainisha kadhia na shari ya wathika, naam, katika maudhui hii. Kwa Allah mjaze kila la khair na ainufaishe kwa elimu yake. Haya maneno kwanza kabisa yanaashiria kwamba Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala anakiri kwa yale ambayo yapo ndani yake kutokana na dhalalat na mikhalafat ambayo ipo kwenye wathika wa Muhammad bin Abdullah al-Imam. Na huo ndio usulubu wa mashekhe zetu kuwaonesha mashekhe yale ambayo yamepatikana ndani ya wathika au kadhia yoyote. Panapoandikwa huwaonesha mashekhe yale ambayo yameandikwa yote. Lakini mengine aliyoyasema Sheikh Al-Fauzan, mengine aliyoyataja kama taaliq, na haya nayatoa ili ayasikie Abu Zagar na afahamu, kwa sababu nafahamu hayajui, kwa sababu mara nyingi wakitaja wafuasi wa Muhammad ibn Abdullah al-Imam wanataja maneno ya Al-Fauzani na kwamba Al-Fauzani amempa udhuru. Wao wanasema Sheikh Al-Fauzani amempa udhuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Sasa Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala ana comment yake na maneno yake ameandika Baada ya kusoma na kusomewa maneno ambayo yanapatikana kwenye hiyo risala ya kwamba Sheikh Abdullah Ibn Salfiq al-Dhafiri amesema hivi kwenye kipengele cha 7, alikuwa akitaja masala na kauli iliyokuja kwenye wathika, pande mbili zikafikiana kwenye haya maneno, adamu al-injirar wat-tasadum, adamu al-injirar wat-tasadumi au al-iqtital au al-fitna mahma kanat adh-dhuruf wad-dawa'i. Miongoni mwa maneno ambayo yanapatikana kwenye ule wathika ni kwamba kutokuvutana na kugongana na kupishana au kupigana au kutokuleta fitna, vyovyote ambavyo dhurufu, vipindi vitakavyokuwa na zama zitakavyokuwa na vishawishi. Kwa maneno haya maana yake ni kwamba pasitokee fitna baina ya pande mbili, baina ya Hawatha na upande wa Muhammad ibn Abdullah al-Imam, pasitokee fitna yoyote, mapigano yoyote, vyovyote itakuwa dhurufu. Yani maana yake hata kama Waislamu watakuja kuwa na nguvu, hata kama watakuwa wana kheri, hata kama sunna itadhihirika, yani maana yake maneno, lakini al-sunna walikuwa na nguvu kipindi hicho. Kisha akasema Sheikh Abdullah ibn Salfiq qala hadha itlaqun yadullu ala safahin wa khurin wa jubun. Itlaqi hii kwa maana vyovyote itakavyokuwa, hali zitakavyokuwa, dawai, vishawishi, sisi hatutopigana. Maneno haya kwa ujumla wake ni maneno ambayo yanaashiria juu ya upumbavu na uoga. Ni maneno ambayo yanaashiria juu ya upumbavu na yanaashiria uoga mkubwa kwa huyo ambaye amekubali wathika huu. Na akanukuu maneno al-Fauzani, Sheikh al-Fauzani akatoa taaliki yake ya kwamba Sheikh Abdullah anasema haya mambo haya na hii kadhia hii fitna ambayo iko sasa hivi, wengi wanasema ni kwa sababu ya Sheikh Al-Fauzani wewe umempa udhuru. Anasema kwa miongoni mwa mambo ambayo yapo ndani yake na wanayasema watu wa Muhammad ibn Abdullah Imam ni kwamba wao wanasema wakiwapoteza watu na kuwapotosha watu ya kwamba Sheikh Al-Fauzani ameuaidi wathika, ameupa nguvu na ameunga mkono wathika, kama alivyonukuu Uthman Salimi wafaqahu Allah Ta'ala, ya kwamba Sheikh Al-Fauzani amempa udhuru kwa kusema kwa Muhammad ibn Abdullah anafahamu hali za watu wake na hali za mji. Sheikh Al-Fauzani alipoambiwa hivyo akaandika maneno ambayo ameandika kwenye ile makala na akatoa na saini yake. Kwanza kabisa akasema ana lam attali ala hadhihi alwathiqa wala raaituha, mimi kwanza kabisa sijauona huo wathiqa, sijapata kuuona huo wathiqa. Hili ni jambo la kwanza tusema kwamba Sheikh Al-Fauzani yeye hajauona huo wathiqa. Kama kweli kwamba itakuwa kweli amempa udhur na maneno haya yaliyonukuliwa ni sawa, basi tutasema Sheikh Al-Fauzani yeye hafahamu kilichoko kwenye wathika na hawajamdhihirishia uhalisia wa wathika. Na lau angeoneshwa biidhnillah, Sheikh angezungumza maneno ya kumjeruhi na kumzungumza vibaya Muhammad bin Abdullah al-Imam. Jambo la pili akasema alaihim ayubrizu hadhihi au hadha at-ta'yid, ni juu yao wadhihirishe. Sheikh Al-Fauzani anasema ni juu yao wadhihirishe hiyo ta'yid, hiyo sehemu ambayo mimi nimempa nguvu na kumnusuru Muhammad al-Imam bisauti, kwa sauti yangu mimi, au kitabati bikhati, au wadhihirishe maandishi kwa khati yangu mimi, yani kwa mwandiko wangu, au tawqii, au walete tawqii yangu, walete saini yangu mimi. Kisha kaandika katabahu Saleh ibn Fawzan al-Fawzan.
Kwa haya maneno ameandika Sheikh Al-Fauzani na akaitilia saini kwenye hiyo makala kwenye kipengele cha 7, baada ya kunukuliwa kwamba yeye yanukuliwa maneno yake kwamba yeye amemuayid na amempa nusra Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Kisha akaandika maneno haya, sema mimi kwanza sifahamu kilichoko kwenye wathika na wala sijaona kilichoko kwenye wathika, lakini pia wadhihirishe taidi yangu, wadhihirishe taidi yangu kwa sauti na maandiko na saini, kuonesha kwamba Sheikh Al-Fauzani haja uaidi wathika, haja upo nguvu na kumpa nusra Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Ikiwa ni kweli, basi Sheikh afahamu kile ambacho kipo kwenye huo wathika. Kwa hili ni jambo la kwanza nimeona ni mtanabahisha Abu Zagar kuhusiana na kadhia hii ya Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala, kunako haya ambayo anayanukuu na wanayanukuu wafuasi wa Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Kisha ametaja maulama wengine ambao wamemnusuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam, akamtaja Muhammad ibn Hadi, Muhammad ibn Hadi al-Madkhali. Na sisi tufahamu fika kwamba hata yeye Muhammad ibn Hadi ana maneno yake, anasema Muhammad ibn Abdullah al-Imam kwa huu mkataba, basi Allah subhanahu wa ta'ala a'ama au tamasa Allahu basiratahu, Allah ameondoa uoni wake, ameupofoa uoni wake. Japokuwa ana maneno kama haya, lakini hayana jarh ya moja kwa moja. Lakini sisi tutataja kawaid muhimu kuhusiana na kadhia hii. Kadhalika kamtaja Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, Wasiyullah Abbas Suhaimi, Suleiman Al-Ruhaili, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Usabi, Burai, au wengine ambao ni jamaa zake yeye Muhammad ibn Abdullah al-Imam, jamaa zake hapa. Alafu akajenga swali. Maswali haya yeye alikuwa akilazimisha na kwamba kama hatutojibu sisi tuna chuki na mfano wake, na akinitaja mimi hasa akisema kwamba usije ukatoroka kama alivyotoroka bwana Urasa, akimkusudia ndugu yetu Abdul Karim Urasa ambaye ni dai kwenye markazi Ibn Qayyim kule Bomang'ombe, ndio khirij Jamia Islamia. Kwa hiyo wasema semeni sasa, hoja yake na shubha yake iko hapa. Semeni kuwa hao maulama, yani hao mashehe pia ni mahizbi. Semeni kwamba Sheikh Al-Fawzani ni hizbi, Sheikh Abdul Muhsin ni hizbi. Ikiwa Abu Muawiya atakuwa ni hizbi kwa sababu ya kumnusuru Muhammad bin Abdullah al-Imam, basi semeni na hao mashehe ni mahizbi. Kwa maana yake kwamba ikiwa hatutowahizibisha mashehe, na Abu Muawiya atakuwa si hizbi. Ikiwa hatujawatahadharisha mashehe, maana yake haifai tena kumtahadharisha nani? Abu Muawiya rahimahullah wa ghafara Allahu lahu. Sasa sisi tutasema kuhusu shubha hii, wa billahi tawfik. Hapo kuna mambo kwanza lazima sisi tukufahamishe, ayuha alghabi. Kuna mambo lazima tukufahamishe. Jambo la kwanza, nisome maneno ya mashekhe ambao niliyasoma mwanzo kule, kwa sababu yeye amedai pia kwamba hawa bwana wana tabia kukuza mambo. Sheikh Rabi hajambidiisha Muhammad ibn Abdullah al-Imam, na akatoa challenge akidai yeye ni challenge kwamba walete hata herufi moja kwamba Sheikh Rabi amembidiisha Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Aliyembidiisha Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni Sheikh Ubaid al-Jabiri peke yake. Asitakwenda naye hivyo hivyo, lakini baada ya kumnukulia maneno ya ulama, alafu twende na yeye kwamba aliyemhukumu kwa bid'a Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni Sheikh Ubaid al-Jabiri peke yake, twende naye hivyo.
Alafu tuone kwamba ni sahihi anavyosema kwamba sisi tuna tabia kukuza mambo. Na je, kama ingekuwa ndo huyo mmoja tu ndio dalili ya kuvunja tajrih na jerh ya Sheikh Ubaid, na kwamba watu wasifanyie kazi kwa sababu ni mmoja, je, lazima wapatikane watu wengi kwenye kumjeruhi, maulama wengi zaidi ya mmoja kwenye kumjeruhi Muhammad al-Imam? Je, lazima hivyo? Jambo asili yake ni kubwa, wathika una shari, mkataba una shari, na si mkataba tu, maneno yake sasa yanayojiri baada ya mkataba, kuwanusuru alhawatha na kukataa mapambano dhidi yao na kuona kwamba ni fitna. Haya yatatafsiri jarh ya Sheikh Ubaid rahimahullahu ta'ala kwa Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Haya yataweka wazi. Kwa jambo la kwanza nitaje maneno ya ulama dhidi yake. Maneno ya kwanza ni maneno ya Allama Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari, kama ulama wakubwa ambao mashekhe wamewaashiria tangu zamani na sasa hivi pia ni kati ya maulama rejewa kwenye kadhaya. Anasema hafidhahu Allah ta'ala, amma al-wathiqa at-taghutiyya allati waqa'at min Muhammad al-Imam ma'a at-taghut Abd al-Malik al-Houthi fahiya wathiqatun taghutiyatun kufriyya. Ama mkataba ambao ni wa kitaghuti ambao umetokea kutoka kwa Muhammad al-Imam pamoja na taghut Abd al-Malik al-Houthi, huo ni wathiqa, ni mkataba wa kitaghuti al-kufriya, tena wenye kufuru. Fiha min al-abatil wad-dalalat wal-kufriyat, ndani yake kuna mambo ya batil, ndani yake kuna dhalalat, kuna kufriyat. Wala zilna naqul biwujub biannahu yajibu wujuban ainiya, na wala sisi hatujaacha kusema kwa ulazima ya kwamba ni lazima, ni wajibu, tena uwajibu wa aini juu ya Muhammad ibn Abdullah al-Imam ayatuba ila Allah ta'ala taubatan nasuha, atubie kwa Allah tauba ya kweli, min hadhihi alwathiqa at-taghutiyya, kutokana na huu mkataba na huu wathika wa kitaghuti. Watalabnahu bidhalika, na sisi tumemtaka kwa hilo mara si moja. Wa fi taqdimina fi radd alayhi wakadhalika talabnahu wa talabnahu wala zilna, tumemtaka kadhalika tumemtaka afanye tauba na hatutoacha pia kumwambia hivyo. Kisha akasema wa illa fa hadhihi al-af'al af'alu mashina, na kinyume na hapo vitendo hivi ni vitendo ambavyo ni vibaya vichafu. Yubadda'u ar-rajulu wa yudhallalu biha, anabidishwa mtu na azingatiwa nidhal kwa sababu ya maneno haya ambayo yako hapa ndani. Naam, haya ni maneno ya Sheikh Abdullah ibn Abdurrahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, kama ulama ambao wanajulikana na wao pia wanafahamu, na kwenye kadhaya walikuwa kinukuu maneno yake. Maneno ya pili ni maneno ya Allama Ubaid al-Jabiri rahimahullah, asema aqulu Muhammad al-Imam mubtadi'un dhal, nasema Muhammad al-Imam ni mubtadi dhal, tena amepotea, hata yatuba an hadhihi alwathiqa, mpaka atubie kutokana na huu wathiqa adh-dhalima, wathiqa ambao una dhulma, wayatabarra minha, na ajitakase na ajitenge na huo wathiqa, yani ajitakase nao, akae mbali na, yani ajitakase nao. Kisha baadaye akasema huwa ikhwani, na yeye ni ikhwani, yeye ni ikhwani. Haya maneno haya ya Sheikh Ubaid yalikuwa yanatosha kabisa kwa mtu ambaye ana insaf na ana maarifa na masala ya jarh, Mtu ambaye ana maarifa na moyo wake ni moyo ambao umesalimika kwenye kuifuata manhaji salafi, kwa sababu sisi tufahamu tangu zamani, hata wao pia kwenye kadhia ya Al-Hajuri, wao wenyewe walikuwa wakisikia maneno ya Sheikh Ubaid na wanayatolea hukumu na wanaeleza kwa watu. Wakisikia maneno ya Sheikh Rabi peke yake wakiyatolea maelezo na kuchukua kama ni hujja na kuyatangaza kwa watu, kwa sababu kipindi kile walikuwa kwenye manhaji salimu na njia ya sawa. Lakini fitna tumi wa tusim zinatia upofu na uziu, fitna ziko hivyo. Sasa nitaje maneno ya Sheikh Rabi hafidhahullah ta'ala, na niliyosoma pia kule mwanzo, lakini inaonyesha kwamba hakusikiliza. Sheikh Rabi anasema hafidhahullah ta'ala, baada ya himdi na sala na salam, akasoma aya ambayo inapatikana katika suratu Al-Mujadila, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Al-aya. Kisha akasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, hadhihi al-aya al-azima, hii aya tukufu hii, lam yarfa biha Muhammad al-Imam ra'sahu وراح يوالي الروافض ويقول ديننا ودينهم واحد. Aya hii hajainulia Muhammad al-Imam kichwa, akawa anasema, akawa anawafanyia wala, akawa anawafanyia vipenzi rawafid, na anasema dini yetu na dini yao ni moja. Yani Sheikh anaashiria maneno ambayo yanapatikana katika ule wathika, lakini pia na maneno ambayo amefikishiwa kwamba sasa hivi amekuwa mpaka anawanusuru, akisema kwamba hawa kwamba kwanza wapigana na Waislamu, na anasema msipigane, mapigano haya baina yenu na hao hawatha ni fitna. Akawa anawanusuru na anakasirika na kughadhibika pale wanapopigwa alhawatha. Kwa hiyo maneno haya yanaashiria kwamba Muhammad ibn Abdullah al-Imam yuwali rawafid, na amevunja msingi wa alwala walbara. Maneno hayo yaliyopo kwenye wathika na tasarufati zake na maneno ambayo yanayozungumza kwamba watu wasiingie kwenye mapambano, wasipigane, hata kama wanapigwa wanadhulumiwa, watu wasipigane na watu wasifungue jabahat, kambi, wasiweke kambi za kuwazuia na kuwapiga, sababu ni fitina hiyo. Maneno haya ni tasarufati zinaashiria kwamba Muhammad ibn Abdullah al-Imam amevunja msingi wa alwala walbara. Kadhalika akaendelea kusema Sheikh Rabi, fa ana uhadhiru min al-imam wa min atba'ihi wa man yasiru ala nahji, mimi namtahadharisha Muhammad al-Imam na kila ambaye ni mfuasi wake na kila ambaye anapita katika manhaji yake. Hili ni jambo la pili linaashiria kwamba shekhe ametoa tahdhir. Na tahdhir, maulama wanasema kwamba tahdhir haiwajibishi kuwa yule anayetahadharishwa ni mtu wa bid'a, lakini panatakana kurejewa kwa maulama kufahamu malengo na madhumuni ya tahdhiri, sababu tahdhiri inaweza ikawa kwa sababu ya bid'a, kwa sababu mtu kavunja msingi wa ahli sunna, kwa sababu ya mtu tu ana mambo na maneno au ana mikhalafa, imma yaweza kawa imemtoa kwenye sunna au haijamtoa. Lakini tahdhiri inatakana inapotolewa ili kufahamu ina makusudi gani, kurejewa kwa maulama. Na sisi tukirejea kwa wao masheikh na maulama tunafahamu kwamba hizi tasarufati za Muhammad bin Abdullah al-Imam, yeye amekuwa ni mtu ambaye amevunja msingi wa alwala walbara, akawa anawadifai arrawafid, anawadifai alhawatha, baada ya kuwa yeye anafahamu fika misimamo yao na fikra zao, kwa sababu ameandika kwenye vitabu mbalimbali kama ile kitabu Nusratul Yamaniya, An-Nusratul Yamaniya, ameandika dhalalati zao, kufuriyati zao.
Pamoja na kuwa haja wakufurisha, yeye anaona hivyo, lakini maulama wanaokufurisha rawafid kwa hivyo vitendo ambavyo yeye ameviandika pale, kuichezea kwa Qur'an, kuitusi kwa Qur'an, kuwatusi kwa masahaba, fayukaffaruna bihadha, lakini yeye anaona si makafiri. Kwa hivyo kwa hizi tasarufati na kuwadifai na kuwatetea na kuona kwamba fitina hii wasipigwe na mfano wake, tasarufati ambazo zinaashiria kwamba tahdhiri ya Sheikh Rabi, na ukitazama maneno ya Sheikh Ubaid na Abdullah al-Bukhari ni tahdhiri kwa sababu ya bid'a. Tukirejea kwa wao maulama tunafahamu kwamba hii tahdhiri hii ni kwa sababu ya bid'a aliyoifanya Muhammad al-Imam. Kisha akaendelea kusema Sheikh Rabi hafidhahullah ta'ala, baada ya kumtahadharisha Muhammad al-Imam na wafuasi wake na wale waliopita njia yake ambao ni wao pia, kwa maana yake watu watahadhari nao. Kisha akasema hivi: wala yu'tamanuna ala ash-shabab al-islami falyahdhar as-salafiyun minhum ghayat al-hadar hatta yatubu ila Allah wa yulinu bara'atahum min ar-rawafid وينضموا إلى أهل السنة والجماعة في جهاد الروافض. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kwa asema na wala hawaaminiki juu ya vijana wa Kiislamu, hawaaminiki kuwalea tena vijana wa Kiislamu. Kitizama haya maneno tena yamebeba maana kubwa sana, kwa maana haifai tena kulelewa na watu hao, wala hawaaminiki juu ya vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo watahadhari masalafi wote kutokana na wao, ghaya ya kutahadhari, kikomo cha kutahadhari, mpaka watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watangaze kujitenga kwao na arrawafid na waungane na ahli sunna wal jamaa katika mapigano, kupigana na arrawafid. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Akawa amehitimisha maneno yake hivyo. Sasa cha ajabu pia, pamoja na aliyozungumza, angesoma basi maneno ya Sheikh Rabi. Kwa maneno ya Sheikh Rabi, tahdhiri ya ghaya, tahdhiri katika hali ya kikomo kabisa kutokana na Muhammad al-Imam na wafuasi wake na wale waliopita njia yake. Angesoma basi haya maneno, singefanya khiana. Lakini masalafi wanaelewa maneno haya. Kwa hili ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza nimeona nimsomee kwanza maneno ya maulama na watambue masalafi wote maneno ya ulama dhidi ya Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Na haya maneno ya Sheikh Rabi, tukirudi kwa wao maulama wenye khibra na jarh na taadil, tutafahamu wanachokusudia ni kwamba Muhammad ibn Abdullah al-Imam amevunja asli katika usuli za ahli sunna ambaye ni asli ya wala na bara. Jambo la pili, amedai kwamba hawa mabwana wanakuza jambo na aliyemzungumza na kumbidiisha na kumwita ni ikhwani Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni Sheikh al-Jabiri peke yake. Sasa swali sitokuuliza ni nani Sheikh al-Jabiri kwako wewe? Wamzingatia vipi Sheikh al-Jabiri? Wazingatia vipi jarhu zake? Alafu jambo lingine hapa hapa kwenye kipengele cha pili ni kuhusiana na kaida ya jarhu al-mufassar na ta'dil. Inapokuja maulama au alim amemzungumza fulani kwa bid'a au kwenye masala ya riwaya, amemjeruhi, amemzungumza kwa bid'a fulani, alafu ikaja wengine wamemfanyia ta'dil, wamemsafisha ya kwamba hana shida, ayuhuma yuqaddam baina aljarhi wat-ta'dil, ni kitu gani au ni lipi watalitanguliza Waislamu kati ya maneno ya maulama inapotokea huyu amemjeruhi na huyu anamfanyia taadili, huyu amesema ni mubtadi na Mwanachuoni huyu anasema fulani ni mubtadi na huyu anasema fulani ni sunni. Wamekhtalifiana kwenye kumjeruhi na kumfanyia taadili fulani. Jambo hili likoje? Sasa sisi tutaka twende na wewe kwamba aliyemjeruhi Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni al-Sheikh al-Jabiri peke yake. Sasa twende na wewe kwa msingi huu na kauli hii. Sawa, twende hivi. Pamoja na kuwa tahadhiri hizo maneno ya Sheikh al-Bukhari na maneno ya Sheikh Rabi kuhusu kumtahadharisha na kuwatahadharisha masalafi na Muhammad ibn Abdullah al-Imam tumeyasoma, yako wazi hapa. Lakini twende kwamba aliyemuita mubtadi dhal ni Sheikh al-Jabiri peke yake. Lakini hawa masheikh waliowataja wamempa udhuru, twende hivyo. Sasa tuje kwenye kaida hii ya kimustalah alhadith, kaida ya ilmu jarh wa ta'dil. Tutangulize maneno ya Al-Jabiri au maneno ya hao waliowataja ambao ni wengi wamempa udhuru Muhammad al-Imam. Sisi masalaf ambao tunayatizama maneno ya ulama kuhusiana na masala haya na msingi huu kwamba wanapotofautiana maulama kwenye kumjeruhi mtu na wengine waona fulani ni sunni, tunayafahamu maneno ya ulama kwa utaratibu ambao nitasoma, ambapo wewe hauyafahamu maneno haya, na hii ni kwa sababu haujaasil, haujasoma vizuri. Lau ungekuwa unafahamu, wallahi usingewasumbua watu na usingepandikiza maneno kwa watu kama hawa bwana wana chuki na mfano wake. Lakini fitna tuumi wa tusim. Nitaje maneno ya Ash-Shawkani rahimahullah katika Irshad al-Fuhul, asema rahimahullah ta'ala: wa indi anna al-jarha al-mu'mal bih huwa an yasifahu bidha'f al-hifdh au bitasahul fi ar-riwaya au bil-iqdam ala ma yadullu ala tasahulihi bid-din. Na kwangu mimi nafahamu kwamba jerhu, anapomzungumza mwanachuoni kumzungumza mtu kwa ubaya na kumjeruhi, ima katika masala ya riwaya, jerhu ambayo yafanyiwa kazi, au kwenye masala ya diana, jerhu ambayo yafanyiwa kazi ni amsifu huyo kwa udhaifu wa hifdhi. Yani mwanachuoni akimsifu fulani kuwa ana dhaifu kwenye hifdhi, au bitasahuli fi riwaya, au ana tasahuli, ana uzembe kwenye masala ya riwaya, au biliqdami ala ma yadullu ala tasahulihi bidin, au kuyafanya mambo ambayo yanaashiria ana tasahuli kwenye dini. Maneno haya ni jerh. Mwanachuoni akimjeruhi fulani kwa sababu ana tasahuli, ana maneno yanayoashiria tasahuli yake kwenye masala ya dini, kama vile ilivyo hali ya Muhammad al-Imam, asema hii ni jerhu yenye kufanyiwa kazi. Mwanachuoni akimjeruhi fulani kwa maneno ambayo yanaashiria kwamba yule fulani ana tasahuli kwenye dini, kwenye masala ya aqida, kama alivyo Muhammad al-Imam, asema Ash-Shawkani, haya ni maneno na ni jerhu ambayo itakikana ifanyiwe kazi. Lakini sasa twende na Abu Zagari kwamba aliyemjeruhi ni mmoja, na sisi tutasema hivyo hivyo kwamba maulama wamemzungumza al-Imam, hao hao kina Al-Jabiri wamembidiisha al-Imam, kina Al-Jabiri, kina Sheikh Abdullah al-Bukhari na Sheikh Rabi, hawa wamemtahadharisha pia, na tahadhiri yake yaashiria wazi kwamba huyu bwana amevunja msingi wa alwala walbara. Sasa twende hivi hapa itakuweje sasa? Asema fashdud ala hadha yadayk tantafi'u bihi inda iftirabi amwaj alkhilaf. Kwanza shikilia haya, ya kazi, shika haya kwa kuyashika vizuri kwa mikono yako, utanufaika wakati panapovuma, wakati ambapo pana mitikisiko na mawimbi ya khilafu, utafaidika kisha fahamu. Baada ya haya maneno Njoo uyatizame maneno ya Az-Zarkashi kwa msingi wa kwamba maneno yake kwamba aliyemwita mubtadi Muhammad al-Imam ni Sheikh al-Jabiri peke yake, aliyemwita ikhwani Muhammad bin Abdullah al-Imam ni al-Jabiri peke yake. Kwa msingi huo twende hivyo hivyo, tunaenda na kipimo hicho hicho, lakini sitosema Sheikh Rabi amemtahadharisha Muhammad bin Abdullah al-Imam na wafuasi wake, na kwamba hawa la yutamanuna ala shabab al-islam, hawaaminiwi tena kuwalea vijana wa Kiislamu. Sasa sijui yule atakayekuja kuwatetea tena hao katika tulabu ilm. Az-Zarkashi katika An-Nukat yametajwa maneno yake, anasema hivi: wasahihu taqdimu al-jarhi lima dhakarna, sahihi ni kutanguliza jarh, maneno dhidi ya huyo aliyezungumzwa, maneno ya kumjeruhi ndiyo yanatangulizwa na yanaachwa maneno ya taadili. Hawa waliomsafisha hawa walimhukumu kuwa ni sunni na yuko kwenye asli bado, maneno yao yataachwa, yatatangulizwa maneno ya jarh, yani lima dhakarna, yani lianna taqdim aljarh inma litadhammunihi ziyada khafiyat ala almuaddil. Kwa nini tumetanguliza jarhu? Kwa sababu jarhu imebeba madhumuni ya ziada ya ilmu ambayo imejificha kwa wale waliomsalafisha, wale waliombakisha kwenye asli. Huyo aliyemwita ni mubtadi ni dhal, ana ziada ya ilmu na maarifa kwenye kadhia ya Muhammad al-Imam dhidi ya hawa wengine. Kwa hiyo kwa nini kaida yasema tutangulize jarhu dhidi ya taadil? Ni kwa sababu aliyemjeruhi ana ziada ya ilmu, kuna vitu vimezidi kuvifahamu ambavyo hawa wengine hawajavifahamu, wao bado wako kwenye asli. Wadhalika mawjudun, hapa sasa ni mahala shahid, nataka niyafanyia radi za maneno za Abu Zagari kwamba aliyezungumza Muhammad ibn Abdullah al-Imam kwa bid'a na ikhwani ni Al-Jabiri peke yake, twende hivyo hivyo. Wadhalika mawjudun ma'a ziyadati adadi al-mu'addil, na hilo la kutanguliza jarhu dhidi ya taadil lipo pamoja na kwamba itazidi idadi ya waliomfanyia taadil, wa naqsihi wa musawati, au wakawa idadi yao ni chache au wakawa wako sawa kwa sawa, itatangulizwa jarh. Falau jarahahu wahidun, Az-Zarkashi anasema lau atamjeruhi fulani mtu mmoja, waaddalahu mi'atun, na wakamfanyia taadili 100, wakamsalafisha wakamwingiza kwenye usunni 100 kama shehe, kuddima qaulul wahid, itatangulizwa kauli ya huyo mmoja aliyemjeruhi lidhalik. Kwa hiyo kaida ndio maana tukakwambia kwamba wewe haujaasi masala haya kielimu, lakini kaida kwa maulama ni hii. Hata ungekuwa ni 1000 waliyembakisha kwenye asli Muhammad ibn Abdullah al-Imam, aliyemjeruhi ni huyo mmoja, wangekuwa hao wengine ni 100, aliyemjeruhi ni mmoja, ingetangulizwa kauli yake vyovyote. Sasa vipi itakapokuwa sasa maneno yamefasiriwa hivyo, na pia tasarufati za Muhammad ibn Abdullah al-Imam ziko wazi, na maneno ya al-Bukhari na maneno ya Sheikh Rabi yako wazi pia kwenye kadhia hiyo kuhusu kumtahadharisha Muhammad ibn Abdullah al-Imam wa atba'ihi wa man yasiru ala nahjihi. Sasa leo wasema sisi tutatukuza jambo, twalikuza, tuna tabia ya kulikuza jambo, aliyezungumza ni Al-Jabiri peke yake. Haya, utasemaje mbele hizi kawaida za jarh na ta'dil? Al-Allama al-Imam an-Nawawi pia naye katika sharh Muslim anasema walau ta'arada jarhun wa ta'dil, lau zitagongana jarh na ta'dil, kwamba huyu asema fulani mubtadi au huyu ni dhaifu riwaya, ni dhaifu kwenye riwaya, huyu asema ni sunni salafi, au huyu asema huyu ni sahihu riwaya, zimegongana jarh na ta'dil. Asema Nawawi qudima ala ta'dil, itatangulizwa jarhu dhidi ya ta'dil, Ala al-mukhtar, juu ya kauli waliochagua maulama, alladhi qalahu al-muhaqqiqun wal jamaahir, ambayo ndio kauli waliosema muhaqqiqun kwenye masala ya ilmu ya hadithi na jarh na ta'dil na jamaahir. Wala farqa baina an yakuna adadu al-mu'addilina akthar au aqall, wala hakuna farq, hakuna tofauti ima ikawa idadi waliofanyia taadili ni wengi au ni wachache, hakutokuwa na tofauti. Kwa hata kama utasema wamemnusuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam wengi au 100, 1000, sisi tutatanguliza kauli ya hawa waliomjeruhi hata kama ni mmoja. Kadhalika al-Allama Suyuti katika Tadrib ar-Rawi anasema idha ijtamaa fihi ay ar-rawi, ikiwa patakusanyika kwa rawi jarhun mufassar, jarha ambayo imefasiriwa, wametaja dalili za ubidaa wake na utasahuli wake wa ta'dil, kisha ikapatikana ta'dil, faljarhu muqaddamun walau zada adadul muaddil, jarhu itatangulizwa hata kama itazidi idadi ya waliofanyia ta'dil. Akasema hadha huwa al-asah, hii ndio sawa, ndio sahihi mno inda al-fuqaha wal usuliyin, kwa mafuqaha na usuliyin. Kadhalika Shinqiti ana maneno yake kwenye al-Mudhakkira. Sasa wewe umedai kwamba aliyezungumza kusema Muhammad ibn Abdullah al-Imam al-Mubtadi ni dhal, ni Sheikh Ubaid al-Jabiri peke yake, sitakuza mambo. Kwa mujibu wa maneno haya, jambo litabaki kuwa ni kubwa au litabaki au litakuwa dogo? Jambo ni kubwa vile vile. Tutaendelea kuyafanyia kazi maneno ya ulama. Na kwenye maneno haya tutasema pia, vipi sasa na aliyemjeruhi Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni mtu ambaye ana khibra na masala ya jarh na taadili min qadim, tangu zamani nyinyi mfahamu na mlikuwa mkirejea. Hata hao masheikh wanaotaja wa huko Yemen walikuwa wakirejea kwa Sheikh Ubaid, sasa kwenye kadhia ya Al-Hajuri, kina Abdul Hasan Maribi na wengine walikuwa wakiwasikiliza maneno haya maulama hao. Na vipi sasa pale itakapokuwa waliomfanyia taadili, waliyembakisha kwenye asli, imma wanatasahul baadhi yao kama hao waliowataja, wengine hao wa huko Yemen na mfano wake, au ni watu ambao hawafuatilii kadhaya za jarh na taadil na kadhaya za fitan, mambo yanayojiri. Vipi itakapokuwa sasa aliyemfanyia taadil ni mtu ambaye labda ni katika wanachuoni ambao imma wao hawafuatilii masail yani yanayotokea kwenye miji na kadhaya mbalimbali, hasa hasa za jarh na taadil, masala haya ya fitan na mfano wake. Vipi itakapokuwa maneno yamepingana ya yule mwenye khibra na kadhaya na yule ambaye yeye hana khibra au hafuatilii kadhia kama hivyo, ambaye yeye ana udhuru kwenye upande huu. Waliosoma elimu ya hadithi wanafahamu Ibn Hibban alikuwa ni mutasahil, yafahamika kwake yeye na baadhi yao walikuwa wanatasahul kwa sababu walikuwa wanajenga kwenye asili wao. Vipi itakapokuwa maneno haya au jarh na taadil imepingana baina ya hawa wawili? Sababu Sheikh Ubaid ina Abdullah al-Bukhari na Sheikh Rabi hawa ni katika maulama ambao wanafuatilia kadhaya, lakini hali ya Sheikh Abdul Muhsin Abbad na wengine hao waliotaja yafahamika pia hali yao kwamba wao mara nyingi hawasomi yale ambayo wanapelekewa kwamba fulani amekhalifu kwenye hili na hili na hili na hili, na wala si mankasa kwao, si upungufu kwa wao, watabaki wao ni maulama wa ahli sunna wal jamaa. Lakini nataka tukuoneshe tu kwamba vipi ikiwa zimepingana jarh na taadil na watu ambao wamepingana kwa jarh na taadil wana sura hii. Alafu nikutajie maneno mengine ambayo haya pia yatakugusa wewe moja kwa moja na baadhi ya jamaa zenu. Sheikh Rabi mwenyewe aliulizwa, je, ni sharti kwenye jarh na taadil? Je, ni sharti kwenye kuwajeruhi watu wa bid'a Wamjeruhi kundi katika zama zake, au yatosha mtu mmoja tu akimjeruhi watu wafanye kazi jarhu? Faajaba, akajibu, hadhihi qaida min alqawaid almumayya alkhabitha. Sema kaida hii, kanuni hii na msingi huo kwamba eti lazima wapatikane wengi waliomjeruhi, mmoja haitoshi. Kaida hii, kanuni hii ni kanuni na kawaida katika kanuni na kawaida za mumayya, wenye kulegeza misingi ya ahli sunna, tena alkhabitha ni kaida mbaya. Fa idha qala Ahmad fulan mubtadi sallama an-nas kulluhum, ilivyo ni kwamba tangu zamani al-Imam Ahmad akisema fulani ni mubtadi, watu wote wanasalimu. Marakibu araahum, hawafuati rai zao tena. Wa idha qala Ibn Ma'in hadha mubtadi, na akisema Ibn Ma'in kwamba fulani ni mubtadi, ma ahad yunazi'uhu wa yashtaritu al-ijma', kuna ambaye atapingana na Ibn Ma'in, na wala hakuna anayetaka sharti kwamba lazima wawe wengi walio mjeruhi. Hakuna anayetaka sharti hili, labda awe ni mtu jahili. Mfano wako wewe unadai kwamba ni mmoja tu, ni Sheikh Al-Jabiri peke yake. Kwa haya ndio maneno ya ulama, na nyinyi mfahamu fika kwamba kwenye kadhia ya Al-Hajuri vile ilivyokuwa maulama mashekhe wa Yemeni walikuwa wakingojea maneno ya mashekhe kutoka mamlaka, hasa hasa maneno ya Sheikh Rabi. Alipozungumza Sheikh Rabi, na nyinyi mlifanyia kazi kauli ya Sheikh Rabi dhidi ya Al-Hajuri. Mbona hamkusema kwamba aliyemjeruhi si yeye tu au si wawili tu, yeye na Al-Jabiri peke yake? Mbona hamkusema Al-Fawzani pia anamkubali, anampa udhuru? Mbona hamkusema hivyo na mkambidiisha Al-Hajuri? Na hili nitalitaja hapo mbele insha Allah. Kwa hilo ni jambo la pili. Jambo la pili ni kwamba kaida kwenye jarhu na taadil, sisi tunatanguliza jarhu al-mufassar, hata kama aliyemjeruhi ni mmoja na waliofanyia taadili ni 100, achilia hao waliowataja wachache. Jambo la tatu, sisi tutakupima hivyo hivyo kama ulivyokuja wewe. Mmewajibisha kwamba, yani umetuwajibishia kwamba ikiwa Abu Muawiya atakuwa ni hizbi kwa sababu ya kumtetea al-Imam, basi tuwahizibishe na hawa mashehe wengine. Sasa na sisi tutakulazimisha, alafu tutakubainishia masala haya usiyoyafahamu. Sasa sisi tutakwambia hivi, jambo lilivyo na usawa wake ni kwamba hao maulama waliompa udhuru Muhammad ibn Abdullah al-Imam, wao wana udhuru juu ya hayo waliosimamia wao, lakini shida ni kwa hawa talabatul ilm ambao watakuja kuwafuata hawa maulama kwenye haya ambao wao wana udhuru. Sisi tufahamu hivi, na nitakutajia baadhi ya mambo hapa, na sisi tutakulazimisha pia baadhi ya vipengele wewe na wafuasi wako ambao watumie shubha hizi. Na sisi tunakwambia hivi, unasemaje ewe Abu Zagar kuhusiana na kauli ya Al-Fawzani kunako Jamaat Ansar Sunna fi Sudan, alipoulizwa suala mwaka 2021, alipoulizwa akaulizwa kuhusiana na hali yao, akawa asema bi annahu min ahli sunna. Wao Sheikh Al-Fawzani anasema Ansar Sunna Sudan ni katika ahli sunna, yutlabu al-ilmu indahum, na yeye amesema kwamba itafutwe elimu kwao. Unasemaje kuhusu maneno haya? Je, Ansar Sunna kwa mujibu wa maneno ya Al-Fawzani hafidhahullah watakuwa ni ahli sunna wal jamaa, ni masalafi? Hilo ni swali la kwanza. Swali lingine, Unasemaje kuhusu ambaye atawadifai na kuwahami Ansar Sunna, atakuwa ni hizbi mubtadi au atakuwa ni sunni? Ikiwa utasema anayewatetea Ansar Sunna atakuwa ni mubtadi, sawa, basi sisi tunakulazimisha kwamba kwa nini umuite mubtadi na yeye ana aliyemtangulia ambaye ni nani? Al-Fauzani. Basi mbidishe na Al-Fauzani, la sivyo umbakishe huyo bwana kwenye usalafi anayewadifai Ansar Sunna Sudan. Na hauwezi kusema hivyo abadan, sababu jamaa zenu kule Sudani wanaofahamu Ansar Sunna kwa bid'a mbalimbali. Rejea maneno ya Muzammil Fakiri ambaye anasema kwamba jarhu ni muqaddam ala ta'dil, akizungumzia maneno ya Al-Fauzani kwamba maneno ya Fauzani hatutayafanyia kazi kwa sababu jarhu ya maulama kwa Ansar Sunna ni mashuhuri yajulikana, na jarhu ni muqaddam, na kwamba Al-Fauzani yeye anapewa udhuru, hafahamu hali zao. Sisi tunakwenda hivyo na ndio sawa, alichokizungumza ndio maneno ya haki, lakini sisi tunataka tukulazimisha kwa sababu umekuja hivyo kwamba ikiwa Abu Muawiya atakuwa si salafi basi mbidisheni na nani? Al-Fauzani na wengine. Na sisi tukwambia ikiwa Ansar Sunna na wanaowatetea Ansar Sunna ikiwa watakuwa hawa si masalafi, wanaowatetea Ansar Sunna si masalafi, basi na wewe umbidishe nani? Sheikh Al-Fauzani. Wa ila umbakishe huyu anayewadifai Ansar Sunna, uwabakishe kwenye sunna, kwa sababu na wao pia wana maulama waliowatangulia, hawawezi kuwa ni maizi, hawawezi kuwa ni watu wa bid'a. Kwa msingi huo unakwenda nao, sio tukwambia kwamba wewe haujasoma vizuri. Masalafi hawaendi hivyo, waliosoma maduati hawaendi hivyo. Wewe wasema nyinyi mna chuki na kadhaa, tumekwambia sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba utujibu haya, lakini sisi tufahamu kama alivyosema Muzammil Fakiri hapa, sisi masalafi tutasema hivi, Sheikh Al-Fauzani ana udhuru, hafahamu hali yao, kama tulivyosema kwenye kadhia ya wathika. Sheikh Al-Fauzani ana udhuru kama kweli amemnusuru, na hao wengine waliomnusuru al-Imam wana udhuru, sababu hawajaisoma ile hali yake vile ilivyo Muhammad al-Imam. Na sisi tutanguliza kauli na jerhu, wale waliomzungumza wamemzungumza kwa adilla na wanaifahamu hali yake, hawa watapewa udhuru. Hauwezi kutulazimisha eti wabidisheni hawa kwamba ukitaka kumuua nyoka sijui usimpige kwenye mkia, mpige kichwani, mpige kichwani. Kwa maana anamaanisha kwamba tukitaka kumhizibisha Abu Muawiya basi tuanze na kina nani? Na maulamaa. Ataka kumaanisha hivi, tuwabidishe kwanza hawa, na anadai kwamba eti sisi tutakimbia kwenye kujibu haya, labda sisi hatuwezi kumjibu. Sasa sisi tunakulazimisha kwa haya. Narudia tena, ikiwa Ansar Sunna ni watu wa bid'a, wasemaje kuhusu atakayewatetea? Atakuwa ni hizbi, ni mubtadi, ni sunni? Ukisema ni mubtadi, basi mbidishe na Al-Fauzani, la sivyo abaki kwenye sunna anayotetea Ansar Sunna, abaki kwenye usalafi kwa mujibu wa maneno yako, maana yake utambakisha kwenye sunna. Sasa haya, kadhalika Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala aliulizwa kuhusiana na wale maulama baadhi waliomsifu Sayyid Qutb, na haya ndiyo inaashiria msimamo sahihi sisi ambao tumesimamia sasa masalafi. Sheikh Al-Fauzani alipotajiwa kadhia hiyo kwamba kuna baadhi ya maulama wanamsifu Sayyid Qutb, asema hadha laysa fihi hujja, hapana hujja ndani yake. Idha kana fihi khata, kama ana makosa, fal khata'u mardudun, kosa litarudishwa. Walladhina dhakarta annahum athnau alayhi, na hao uliowataja kwamba wanamsifu Sayyid Qutb, ma darau amma fihi, wao wanaudhuru kwa sababu hawajajua kilichopo. Kwa Kwa watabaki kwenye sunna na wao wana udhuru, watabaki kwenye udhuru sababu hawafahamu. Lakini jambo lingine pia, Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala ana maneno yake kuhusiana na Yahya al-Hajuri. Alipoulizwa kwa simu alipigiwa akasema, ana la arifu al-Hajuri wa ma sami'tu anhu illa al-khair, mimi simfahamu al-Hajuri na mimi sijasikia kutoka kwake au kuhusiana na yeye isipokuwa ni kheri. Na pia akatoa nasaha kwamba wayustafadu minhu, watu watake faida kwa nani? Al-Hajuri, wasome kwa Al-Hajuri. Maneno haya yanafanya Hajawira wanamnusuru nani? Yahya al-Hajuri. Sasa takuuliza wewe Abu Zagar, kwa kaida yako kwamba mkitaka kumuua nyoka msimpige kwenye mkia, mpigeni kule kichwani. Kwa maana basi anzeni nao maulama kama mnamzungumza Abu Muawiya. Tukwambia hivi, je, Yahya al-Hajuri kwa kuwa amepewa tazkia na amepewa udhuru na Al-Fauzani, atabaki ni salafi? Atabaki ni sunni na pasomo chini yake? Sasa tutakuuliza hili swali. Alafu jambo la pili, je, ni ipi hukumu ya yule ambaye atamnusuru Yahya al-Hajuri? Je, atakuwa ni sunni au ni salafi? Kwa kauli yako bila shaka utasema anayemnusuru al-Hajuri ni hizbi, ni mubtadi. Sasa sitokulazimisha, basi mbidishe na Sheikh nani? Al-Fauzani. Ukitaka kumuua huyo nyoka huyo unamuita ni hizbi, usimpige kichwani, usimpige kwenye mkia, mpige kichwani. Anza na Sheikh Al-Fauzani, kwa sababu Al-Fauzani ndiye amesema kwamba yeye hajui kwa khairi na pasomwe na watu wasome chini yake. Sasa kwa nini leo mwazungumza mahajawira kwa kaida hiyo? Maana yake mahajawira hawaja khalif, mahajawira ni masalafi kwa kaida hiyo. Je, utakubali hilo ewe Abu Zagar? Ukisema kwamba anayenusuru al-Hajuri ni mubtadi, basi mbidishe na Al-Fauzani. La sivyo useme huyu anayenusuru al-Hajuri ni sunni salafi kwa sababu ametanguliwa na maulama, kama ulivyosema kwamba Abu Muawiya hana shida kwa sababu naye kuna maulama wamemtangulia. Mkitaka kumwizibisha yeye basi anzeni na maulama, na sisi tukwambia ukitaka kuwaizibisha wafuasi wa al-Hajuri na watetezi wake anza na nani? Na Al-Fauzani. Anza hivi, utakubali? Kwa hiyo inabidi urudi pale pale kwamba sisi tusema Sheikh Al-Fauzani ana udhuru, hafahamu hali yake. Sisi tunatanguliza al-jarh kwa al-Hajuri kama tulivyotanguliza huku. Kwa hiyo haya ni masuala sitokuachia. Jambo lingine, na hili pia litakufungua wewe masikio kufahamu haya tunayokuambia kwamba hao maulama ni kitu kingine na hawa talabatul ilmi kitu kingine. Sheikh Saleh As-Suhaimi ibn Saad As-Suhaimi mwenyewe alizungumza kuhusiana na thanaa ya Bakar Abu Zaid ala Sayyid Qutb, kumsifu kwa Bakar Abu Zaid, kumsifu Sayyid Qutb. Asema Sheikh Saleh kwamba qad akhta ash-Sheikh Abu Bakr, qad akhta ash-Sheikh Bakr Abu Zaid, kwa hakika amekosea Sheikh Bakr Abu Zaid fi thanaihi ala baadhi kutab al-muasirin, wa hadhihi hafwa minhu wa zalla, kumsifu kuwasifu baadhi ya waandishi wa kisasa wa sasa hivi wa zama zetu, na hilo ni kosa kutoka kwake na zalla, ameteleza. Arju Allah an tanghamira fima qaddamahu la shak, tunataraji kwa Allah haya yaingie kwenye yale aliyotanguliza katika khairi, la shak annahu akhta, hapana shaka kwamba amekosea, fi thanaihi ala mithli sahibi dhalal au dhilal, fi thanaihi ala mithli sahibi dhilal.
Amekosea kwenye kumsifu kwake mfano wa huyu sahibu dhilal ambaye ni Sayyid Qutb. Kwa maana yake sasa madhhabi ahli sunna kwa hao maulama ambao wao wanakosea na hawajazungumzwa na maulama wenzao kwa tabdii, wamebakishwa kwenye usalafi, sisi tutasema kwamba hawa wana udhuru, lakini huwezi kuja kuwapima hawa na hawa ambao wamezungumzwa na maulama ambao hali yao imepimwa wakazungumzwa kama kina al-Imam, huwezi kuja kutupimia na hawa waliokosea hawa, kuwabakisha kwenye asili hawa wenye mikhalafa, wao wamekosea. Shida ni yule anayekuja katika talaba na duat sighar wakawa wanawanusuru hawa kwa sababu eti yuko fulani mbele. Hii ndio shida na ndio jambo ambalo linawatatiza nyinyi. Nyinyi mnatabu sana nyinyi. Sasa hapa pia tuna maswali ya kukuuliza. Je, anayenusuru Sayyid Qutb atabaki kwenye usalafi? Ukisema atakuwa ni hisbi, ni mubtadi, utasema kuna maulama mbele yake. Anza na hao maulama basi. Ewe Abu Zagar, ukisema kwamba ni sunni, ni salafi, huyo aliyemnusuru Sayyid Qutb, ukisema ni sunni salafi, basi wewe utakuwa umekhalifu msingi wa sunna, na wala hauwezi kukubali hili. Kwa hiyo haya maswali sitakuuliza. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba eti kwa sababu wako maulama waliomtetea Sayyid Qutb, walimsifu Sayyid Qutb, basi na sisi tuwaache hawa wanaotetea hawa talabatul ilm na maduati ambao wanamtetea Sayyid Qutb, tuwaache kwa sababu wana maulama mbele. Msingi gani sasa huu? Zingatie vizuri haya maneno Sheikh Saleh bin Saad Suhaimi, utafahamu namna gani maulama wanaamiliana na taarudh baina al-jarh wa ta'dil, wanaamiliana vipi. Kadhalika Sheikh Suleiman Ruhaili wafaqahu Allah, kuhusiana na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri kuhusiana na Abul Hasan Al-Maribi alizungumza na akambakisha kwenye sunna. Sheikh Ruhaili anasema hivi: Sheikh Abdul Muhsin ma'dhur, Sheikh Abdul Muhsin yeye ana udhuru li'annahu lam yaqra kalam al-Ma'ribi, kwa sababu yeye hajasoma maneno al-Ma'ribi fima kutib, yale yaliyoandikwa kuhusiana na yeye hajasoma Sheikh Abdul Muhsin, yeye ana udhuru kwenye hilo, ambaye kwetu sisi Abul Hasan al-Maribi ni mubtadi kwa yale aliyoandika yeye mwenyewe. Kisha akasema laysa lakum hujja fi kalami al-Abbad, hamtokuwa na hujja tena kuhusiana na maneno au kuhusu kunako maneno ya al-Abbadi alladhi lam yaqra, ambaye yeye ana udhuru hajasoma maneno ya Abul Hasan al-Maribi, kwa sababu maneno yake ni mabniyun ala al-asl la yaqra, maneno yake dhidi ya Abul Hasan al-Maribi yamejengwa kwenye asli, hajasoma yaliyoandikwa kuhusiana na Abul Hasan al-Maribi. Maana shahidi ni kwamba Sheikh Suleiman Ruhaili asema kwamba Sheikh Abdul Muhsin yeye ana udhuru, lakini nyinyi hamtakuwa na hujja na udhuru, kwa sababu huyu yeye ana udhuru kwamba hajasoma maneno ambayo yako dhidi ya Abul Hasan yaliyoandikwa na maulama na aliyeandika yeye. Kwa hauwezi kwaje tena ukasema basi Abul Hasan al-Maribi ni sunni, ni salafi kwa sababu Sheikh Abdul Muhsin Abbad amfanyaje? Amemnusuru. Basi na sisi tutakulazimisha sasa kwa kaida uliokuja nao na msingi uliokuja nao, ewe Abu Zagar, basi anayemnusuru Abul Hasan al-Maribi abakishwe kwenye sunna, kwa sababu huyo anayemnusuru Abul Hasan ametanguliwa na nani? Na Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad. Utakubaliana na kaida hiyo au utarudi kwenye kaida sahihi ambayo sisi tumekuambia kwamba hawa maulama wao wana udhuru, lakini talibu ilmu ambaye anakuja kuwanusuru hawa watu wa bid'a hatakuwa na udhuru mithili ya udhuru hawa maulama. Kwa hiyo maulama watabaki na udhuru, labda wazungumzwe na maulama wakubwa wenzao, kwa sababu Maneno ya ulama hayarudishi isipokuwa maneno ya ulama. Maulama hawazungumzi isipokuwa na maulama. Sasa kwenye kipengele hiki cha tatu nataka nihitimishe na maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwenye kitabu la ilmi, ukurasa wa 97. Sheikh aliulizwa swali, hal yudharu talabatu al-ilmi alladhina darasu al-aqida ala ghairi madhhab as-salaf? Je, watapewa udhuru wale talabatu al-ilmi ambao wamesoma aqida ala ghairi madhhab as-salaf, juu ya isiyokuwa madhehebu ya salafu salih? Hao talabatu al-ilm waliosoma aqida isiyokuwa katika madhhabu ya salaf, je, hao watapewa udhuru? Muhtajina bi anna al-alim al-fulani au al-imam al-fulani ya'taqidu hadhihi al-aqida, kwa sababu na wao wana hujja, wanatumia hujja kwamba alimu fulani, imamu fulani ana itikadi hiyo. Je, hawa talabatul ilm ambao wamesoma itikadi isiyo ya salaf watapewa udhuru? Kwa sababu wanatoa hujja, wako maulama wana itikadi mfano itikadi yao walioisoma wao. Je, hawa talabatul ilm watapewa udhuru? Faajaba hadha la yu'dharu bihi sahibuhu, haya hawezi kupewa udhuru sahibu wake, muhusika hawezi kupewa udhuru, kwa maana talabatul ilmi wao hawapewi udhuru eti kwa sababu kule kuna maulama na yeye ameshikilia itikadi chafu, na akisema kwamba sisi tuna maulama wakubwa wametutangulia. Talib ilm hawezi kupewa udhuru, kama ilivyo kwenye kadhia hizo kutajia hapo nyuma, na kadhia ya al-imam anayemdifai al-imam hawezi kupewa udhuru kwa sababu eti kule kuna maulama wamempa udhuru. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hadha la yudharu bihi, hawezi kupewa udhuru kwa sababu eti kule kuna maulama. Haithu balaghahu alhaq, kipindi ambacho haki imemfikia yeye. Lianna alwajiba alayhi annahu yattabi'a alhaqa aina ma kan, sababu wajibu kwake yeye ni kuifuata haki popote pale itakapokuwa, na aitafute, wa ayabhatha anhu hatta yatabayyana lahu, na wajibu kwake yeye ni aitafute haki mpaka imbainikie yeye. Kwa hiyo naamini katika hili utakuwa umeelewa na hautawasumbua tena watu.